Hii ni habari njema kwa Wema Sepetu na mashabiki zake, ni kwamba siku 7 zimekamilika leo tarehe 24 na ameweza kuruhusiwa, na kwa bahati nzuri mahakama imemrudishia dhamana yake, na wanasema kwamba amepewa angalizo ama onyo la kwamba asikiuke tena masharti ya dhamana, na kesi yake itasomwa tena tarehe 4 mwezi wa 7.
Yeah, nadhani hii ni taarifa njema kabisa kwa Wema na mashabiki zake, lakini pia maombi ya watu wengi wa Tanzania, hata wasanii wenzake, nadhani Mwenyezi Mungu ameyasikiliza. So kikubwa ni kumwombea tu hiyo siku ya tarehe 4 mwezi wa 7, hiyo hukumu yake isikilizwe fresh na mambo yaende poa.
Na nadhani wengi tulikuwa tunasubiria kuona pengine ni sababu zipi ambazo Wema atazitaja ambazo zitaleta mashiko, and I hope kwamba alichowaeleza pengine majaji na sababu ambazo amezipeleka mahakamani pale Kisutu zimekuwa zina mashiko na ndio maana zimepelekea yeye kuweza kuachiwa. Kama pengine sababu zake za kuto kuhudhuria ama kuvunja masharti ya dhamana zisingalikuwa za msingi sana, pengine angeendelea kusalia rumande mpaka pale kesi yake itakavyosomwa tena. Lakini wanasema Mungu si Athumani. Dua za Watanzania na watu wote ambao waliweza kumwombea zimeweza kufanikisha Wema Sepetu kutoka. Nimeona Aunty Ezekiel vile vile alikuwa pale Kisutu.
Yeah, auntie alikuwepo, lakini pia mama yake mzazi Wema Sepetu pia alikuwepo na baadhi ya wadau, Petit Imani pia nilimuona. So nadhani walikuja kutoa support katika hili, na baada ya hii kesi ya leo kusikilizwa, Wema alitoka na akapita mlango wa nyuma kwa kimbia waandishi, akupenda labda kupigwa picha na pengine kuzungumza. Yeah.
Nafikiri sasa Wema by the way alishaanza ku experience ama kuishi yale maisha ambayo pengine wengi tulikuwa hatuyatarajii, kwa maana kwamba maisha ya kujiepusha na hizo scandals, dramas ambazo pengine zinamharibia brand yake. Umeona? Na jana kama ulipita kwenye account ya Wema kidogo kuna tangazo lilipostiwa, watu wakajiuliza imekuwaje na account imekuwa hacked ama Wema ametoka, si hatujajua nini. Pengine atakuwa aliwaachia managers wake account wakawa wanaiendesha na vitu vingine kama hivyo, account ya Instagram. Nadhani ukipita hata kwenye ile account unaweza kuona comments za watu wakijiuliza imekuwaje Wema yupo ndani alafu account yake inafanya kazi. Umeona? So pengine tumuombe tu mema na tuseme kwamba aendelee kuishi maisha yale ambayo yatamuepusha na mambo haya yote ya kukutana na mkono wa sheria, kwa maana ya kwamba kutenda makosa ambayo yanaweza kumsababisha yeye kuvunja dhamana yake na kumrudisha tena ndani.
Nadhani kwa haya yote ambayo kapitia, Wema amejifunza. Siamini sana kama pengine kwa mbeleni atafanya kitu kama hichi. So kupitia haya ni funzo na atakuwa tayari mengi amejifunza.
So hongera kwa Wema Sepetu na pole sana, lakini karibu uraiani, na tunasema tunakuombea, endelea kuishi maisha mema. Unajua zile, endelea kutengeneza hela kwa sababu brand yako ni kubwa, una deals nyingi sana ambazo wanafanya Wema Sepetu. So ni time sasa ya kutulia na kufocus kwenye maisha yake na kuachana na haya masuala mengine ambayo sio ya msingi. So nawe kama shabiki wa Wema ama ulikuwa unamwombea Wema atoke salama, nadhani hizi zitakuwa ni habari nzuri na njema zaidi kwako. Unaweza ukashare hapo comment yako, mtazamo wako, umeyapokeaje haya? Umejisikiaje Wema leo yupo nje? Angusha comment yako, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.